Ni nyama pori, nyama za pori ambazo watuhumiwa hawa wanajihusisha na masuala ya ujangili, lakini na kuharibu na kuua wanyama wetu. Hizi ni nyama ambazo zimekaushwa. Wewe unaitwa nani?
Maneno
Hii nyama nini?
ya NDOGORO
Huyu mtuhumiwa anasema hii ni nyama aina ya ndogoro. Na hii nyama gani?
zote hizi aina moja.
Zote ndogoro, na hizi ni ndogoro. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wanajihusisha na ujangili wa kuua wanyama wetu na kuuza nyama. Sasa baada ya kupata taarifa kupitia kwa wasili wetu, msako mkali ulifanyika na kufanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, hayo ndio matukio ambayo misako hii ni endelevu na tunaendelea kutoa onyo chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunaomba labda utamke tamko kwa ajili ya maeneo yetu Mheshimiwa. Karibu.
Wizi, kuiba silaha, kutengeneza silaha, kuua wanyama ambao ni hifadhi ya taifa ni kosa. Hizi nyama ina maana umeua mnyama ambaye sisi tunamhifadhi. Mali asili yoyote ndani ya mkoa wa Ruvuma ni mali ya Watanzania wote, nchi nzima. Mali asili ni jukumu ya sisi sote kutunza mali asili yetu, kwa sababu kila mtu ana jukumu la kutunza mali asili. Kuwa na gobole, gobole hili linatumika si kwenye uhalifu, hata kuua tembo. Haya magobole haya yanatumika kwenye kuua tembo ndani ya hifadhi zetu. Tunahifadhi wanyama, nyie mnawaua. Kumiliki silaha kinyume cha sheria ni kosa. Uhalifu mwingi unafanyika kwa sababu ya kutumia silaha. Nyie ni wakati ambao mnajiingiza katika uhalifu. Nataka kuwaambia Ruvuma sio lango la uhalifu. Tunataka Ruvuma yetu iwe salama. Kama unataka kuishi Ruvuma, basi jiepushe na uhalifu. Ukijiingiza kwenye uhalifu, ujue hauko mikono salama. Natamani kuwarusha ngumi ninyi. Natamani kuwapiga ngumi mimi. Bahati yenu tu hapa pamezibwa zibwa. Ningekuwa karibu nishawapiga ngumi. Na ngumi yangu kupiga ni ya uso. Haiwezekani. Mimi nasema jeshi la polisi halilali. Askari wetu hawalali, wao kazini. Serikali ya awamu ya 5 hailali, inafanya kazi usiku na mchana. Tumwache rais wetu afanye mambo makubwa ya kuletea wananchi wake maendeleo. Nyie mnakwamisha juhudi serikali kwa kuleta uhalifu. Ruvuma, kama unataka kuishi Ruvuma, usifanye uhalifu. Pelekeni salamu kwa kila mmoja wetu. Ruvuma sisi tunataka Ruvuma iwe salama.